Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa baad. Tukiendelea na hadithi zetu za kila siku, leo tuko na hadithi inayosema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhi za Allah ziwe juu zake, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, inna Allah Allahu ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu ni mwenye furaha zaidi, bitaubati ahadikum, kwa toba ya mmoja wenu anapotubia, anaporudi kwa Mwenyezi Mungu, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, idha wajada dhalatahu, pindi akipata kile ambacho kwamba kimempotea. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Hadithi kama hii mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kufurahi pindi mja anapotubu na kurudi kwake yeye, furaha ambayo kwamba ni kubwa kuliko mtu ambaye kwamba amepoteza kitu chake cha thamani. Na haswa kisa kama hichi kwa yule mmoja alikuwa amempoteza mnyama wake, yuko badia jangwani, ako na ngamia ambapo kwamba amebebesha kila kitu chake, chakula, maji. Mara ngamia kama yule akapotea, akaona sasa mimi sina la kufanya isipokuwa ni kungojea kifo. Akalala chini ya mti kusubiri nusra ya Mwenyezi Mungu. Mara alipoamka akaamshwa na sauti ya ngamia, ule ngamia wake amerudi yeye mwenyewe, amemtafuta amemkosa. Alipokata tamaa akalala, akiamka ngamia amemsimamia. Kwa furaha akamrukia kamba yule ngamia wake akasema, nakushukuru ya Mwenyezi Mungu, anta abdi wa ana rabbuka, wewe ni mja wangu na mimi ndio Mola wako. Kwa ile furaha mpaka akakosea. Kwa hiyo Mtume asema Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kuliko mtu ambaye kwamba amepata kipando chake ama kitu chake ambapo kwamba kimempotea pindi mtu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufanye bidii kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumekosa, tumefanya madhambi, lakini Mwenyezi Mungu asema la taqnatu min rahmatillah. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.